Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue nafasi ya mapema kabisa kukushukuru kwa sababu haya yote haya maono yako. Ulituelekeza kwamba itakuwa ni jambo jema tuwatendee haki wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wana matatizo ya kiafya lakini hawezi kuwa na gharama za kupata hiyo huduma. Kwa hiyo ukaona kwamba njia pekee ni kuweka kambi maalum ili wapate huduma hii ya afya. Na sisi tulikuandalia kambi na ulikuwa unakuja siku zote kuja kuangalia maandalizi yetu, ukaridhika na kambi ikaanza. Leo hii mganga mkuu wa mkoa anatupa taarifa hapa kwamba mpaka jana watu 32,186 wamepata huduma hapa. Idadi hii sasa tukitarajia, lakini imewezekana, na ninaamini mpaka leo jioni takwimu hii itabadilika kwa sababu bado huduma inaendelea kutolewa pale. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu na wewe ulivyompa taarifa alikuunga sana mkono na aliongea na wananchi moja kwa moja hapa na walimsikia, na ametupa msaada mkubwa sana wa kuwatumikia wananchi wetu wa mkoa wa Arusha pamoja na mikoa mingine ambayo imetajwa hapa na mganga mkuu wa mkoa ambao wametoka maeneo yao walikotoka wamekuja kupata huduma hapa kwetu Arusha. Lakini kusema kweli tusingefanikiwa. Najua utakapokuja hapa utatoa shukurani kwa makundi mbalimbali, lakini mimi kwa nafasi yangu pia naomba sana niwashukuru watu wote, wataalamu wote kutoka maeneo mbalimbali ambao wamekubali kuja hapa kwetu Arusha kusaidiana na wana Arusha kutoa huduma za kiafya kwa wananchi wenye uhitaji. Kazi walioifanya ni kubwa, na leo hii wananchi wanafurahia na wanakufurahia wewe mheshimiwa, wanamfurahia Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi waliopata huduma ya uhakika, na hata wale ambao wamepata rufaa ambao tumeambiwa hapa, naamini bado.